Uombe namna gani ikiwa umetumiwa pepo au jini ili aje kuleta uharibifu au alete mashambulizi katika maisha yako? Hii ni jinsi ya kuomba na hii ni namna ya kufanya ikiwa umepata mashambulizi ya kutupiwa pepo au jini ili aje kuleta uharibifu katika maisha yako. Pengine ni wewe umetumiwa pepo fulani kwa ajili ya kuleta uharibifu au kuleta hali fulani ya ugonjwa au kuleta hali fulani ya maumivu au kuleta kitu chochote kile ambacho unagundua kwamba si kitu cha kawaida. Kuna nguvu ya giza umetupiwa, kuna maroho ya giza umetupiwa, kuna mapepo au mashetani yametupwa kwenye maisha yako ili wewe uweze kupata matatizo au upate shida yoyote ile ambayo itapelekea wewe kuwa mtumwa wa yale yaliyotumwa kwako. Simamia kitabu cha Isaya sura 54 mstari wa 17. Isaya 54 mstari wa 17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanyikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Reba shikadia. Kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanyikiwa. Kila silaha, huenda wamekutumia mashambulizi, wamekutumia chochote kile ambacho lengo lao ni silaha iweze kukupata, iweze kuyapata maisha yako. Biblia inasema kwamba haitafanyikiwa, na kila maneno waliotamka juu yako tunayahukumu kuwa makosa, ya kwamba hayatafanyikiwa. Hii ni ahadi ya urithi ambayo Mungu ametupa wale tunaomtumikia Mungu. Nikwambie usiogope. Huenda umetumia mashambulizi, umetumia mapepo, umetumia nguvu za giza, umewekewa vikwazo kwenye njia zako, umewekewa vikwazo kwenye mambo yako, umewekewa mashambulizi makubwa. Na wakati mwingine kadri unapoendelea kumtafuta Mungu unaona kuna vikwazo vinatumwa, kuna mashambulizi yanatumwa. Mwingine unasema, mtumishi wa Mungu, ninaomba lakini naona vikwazo vinainuka. Usiogope, hivyo ni vita, hivyo ni vitu ambavyo adui anatuma ili uweze kushindwa kuinuka tena, ushindwe kuendelea kuomba. Hafurahii vile unavyoendelea kuomba, hafurahii vile ambavyo unavunja kazi zake, hafurahii vile ambavyo unaharibu mipango yake. Unajua kuna mengi alikuwa amepanga kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako. Hivyo anavyoona kwamba anashindwa, anajaribu kutuma mapepo, anajaribu kutuma hila, anajaribu kutuma mitego ili pengine ujikwae na uanguke. Lakini katika jina la Yesu Kristo hautaanguka wala hautajikwaa, maana Mungu yuko pamoja nawe, atakutetea na kukupigania katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati huu sasa nataka niingie kwenye maombi pamoja nawe. Kama kuna mahali panakusumbua, sogeza hiyo sauti karibu kabisa na eneo hilo. Popote pale panapokusumbua kwa imani, haijalishi ni mapepo gani wametuma, haijalishi ni vitu gani wametuma, sogeza tu karibu na sauti hii, jisogeze karibu na sauti hii, utaenda kuona wokovu wa Mungu. Na kama kuna mashambulizi wametuma kwenye vitu vyako, inua tu mkono wako juu. Kama ni kwenye mwili wako, sogeza eneo ambalo unaona haliko sawa, na utaenda kuona mkono wa Mungu unafanya kazi juu ya maisha yako. Adui hana nguvu katika jina la Yesu. Adui hana nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mkuu sana. Mungu wetu anaweza mambo yote na anaweza kutuokoa katika hila na mitego ya yule mwovu shetani. Nataka niombe sasa na wewe, ongeza imani yako sasa, sogea katika uwepo wa Mungu, jisogeze katika uwepo wa Mungu. Iko nguvu ya Mungu inaenda kupita hapo ulipo. Iko nguvu ya Mungu inaenda kupita hapo ulipo. Utasikia kupiga miayo. Mwingine utasikia kuna vitu vinaondoka, utasikia kusisimuka, utasikia kuna vitu vinakuachia. Funika tu macho yako vizuri, tulia mahali pako pazuri. Hayo malipizi, hayo mashambulizi, hayo mapepo yaliyotumwa kwako, majini, mashetani yanaenda kuondoka. Yametumwa na nani huko huko alikoyatuma, yanaenda kurudi tena, yanaenda kurudi kwa kisasi, kipigo juu yake katika jina la Yesu Kristo. Utasikia taarifa yoyote inaenda kutokea, maana mkono wa Bwana unaenda kufanya kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaingia katika ulimwengu wa roho, naenda kila kinyume na ile kazi ya yule shetani iliyofanywa juu ya mwili huu, naenda kila kinyume na ile mipango ya kuzimu iliyoandaliwa, naenda kila kinyume na ile kazi ya yule muovu iliyoandaliwa juu ya mtu huyu, juu ya familia hii. Naenda kubatilisha kila kazi ya giza, naenda kuharibu kila mashambulizi. Haya mapepo yaliyotumwa juu ya mtu huyu, hayo mapepo yaliyotumwa juu yako, naenda kuyapiga kuanzia sasa. Ewe pepo, panda sasa, ondoka, panda sasa, ondoka. Ninakulipua kwa jina la Yesu. Rudi kwa aliyekutuma, rudi uko huko, ukampelekee malipizi mwenyewe, ukampelekee mapigo mwenyewe, kila alichokutuma au wadudu waliotumwa kwenye nyumba yako, hayo mapepo yaliyotumwa kwenye nyumba yako, hivyo vitu vya giza vilivyotumwa kwenye uchumi wako, kwenye kazi yako, nalipua kwa jina la Yesu. Navunja hizo ngome, navunja hizo madhabahu, repakasikadia kwa jina la Yesu Kristo. Lipuka sasa, toka kwenye malango, toka kwenye uchumi, toka kwenye afya, toka kwenye mipenyo, toka kwenye ndoa, toka kwenye mahusiano, katika jina la Yesu. Hilo pepo, hilo jini lilotumwa ndani yako lilipuke sasa. Kamatwa, kamatwa kwa jina la Yesu, nyongwa kwa jina la Yesu. Ewe nyoka, ndoto za nyoka, ndoto za vitisho vya usiku, ndoto za mapepo, ndoto za zinaa, ndoto za uharibifu, maagano ya kishetani yaliyounganishwa nawe na yakemea, yakuachie, mwachie mtu huyu sasa. Nakata kila mahusiano, nakata kila connection uliounganishwa nawe, na iharibu kwa jina la Yesu, na kufungua vifungo vyote, na kufungua kamba zote Zilizofungwa kwenye miguu yako, zilizofungwa kwenye macho yako, zilizofungwa kwenye kinywa chako, zilizofungwa kwenye shingo yako, naikata hiyo kamba, nakata hiyo minyororo, ikuachie kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyetumwa, wewe jini uliyetumwa, haya kamatwa, ungua, ungua kwa jina la Yesu. Awe amekutuma nani? Amekuagiza kutoka wapi? Kutoka sehemu yote duniani, naenda huko huko kwa aliyekutuma, nalipua kazi zake, nalipua njia zake, nalipua mipenyo yake, nalipua kwa jina la Yesu. Pigwa moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inapita hapo hapo ulipo, nguvu ya Mungu inapita. Utaona kuna vitu inakuachia, hivyo vinaondoka, hivyo vinaondoka, hivyo vinaondoka, vinaachia, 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 vinaachia. Ondoka, pigwa kwa jina la Yesu. Toeka, toeka, toeka upepo, toeka uchawi, toeka majini hayo, hayo majini yote, hayo mapepo yote, hayo mashetani ya kupanda, ya kushuka, ungua, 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 ungua kwa moto. Nalipua, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Roho za mauti, roho za kuzimu, roho za kaburi, roho za giza, lipuka. Roho za mwanandani, lipuka, toka, lipuka kwa jina la Yesu. Wakuachie na kata, na kata hiyo connection yote, hiyo connection yote, hiyo madhabahu ya giza, hayo mapepo aliyotuma kwako na yaunguza sasa. Ungua sasa, ungua mapepo yote, ungua majini yote kwa familia yako, kwa nyumba yako, ninachoma, choma kwa moto, choma kwa jina la Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu. Hiyo inateketeza, inateketeza nguvu za giza zinaungua, nguvu za giza zinaungua, zinaungua. Teketea, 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 teketea na kazi zote, na finyanga, na finyanga hilo joka, nalikamata, nalifinyanga, nalipiga nyongwa we joka, nyongwa we joka, panda, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, na kutenganisha na hii nafsi, na kutenganisha na hii nafsi. Achia nafsi hii, achia nafsi hii, achia nafsi hii, achia nafsi hii, achia uhuru wake, achia mipenyo yake, achia furaha yake, achia maisha yake, achia afanyikiwe, achia afanyikiwe, achia afanyikiwe. Ewe pepo uliyetumwa, ewe pepo uliyetumwa, uliyeweka vikwazo, toa vikwazo hivyo, vikwazo vyote ninaviondoa, mitego yote nategua, iharibiwe, toka kwa jina Yesu, wakuache huru kuanzia sasa. Nadai huru wako, nadai haki yako iliyofichwa, iliyoibiwa, iliyocheleweshwa, iliyofunikwa na kuokoa kwa jina la Yesu. Pokea wokovu, pokea kufunguliwa, pokea wepesi. Hiyo nguvu ya giza, hayo maroho ya magonjwa, vikwazo, roho ya mashambulizi, toka mashambulizi, toka mashambulizi, toka mashambulizi, toka mashambulizi, ungua, ungua mashambulizi yote, yakuachie, yakuachie. Nadai huru wako, pokea huru wako, pokea amani, pokea wepesi. Moto kwenye Yesu. Haya, lipuka, lipuka kwenye macho hayo, lipuka kwenye kichwa hicho, lipuka sasa, lipuka sasa, panda moto, moto, nguvu za giza, nguvu za giza, kutoka kwa ndugu yeyote, kutoka kwa ndugu yeyote, kutoka upande wote, kutoka sehemu yote, ninalipua, ninapiga kwa jina Yesu na kufungua. Yes, my God, my God. Naona kuna mtu nafunguliwa. Funguliwa sasa, funguliwa, funguliwa vyote, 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 vyote vilivyotumwa kwako na vituma kwa aliye vituma kwa jina la Yesu. Rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma. Mashambulizi yote na yaondoa, mashambulizi yote na yangoa, mashambulizi yote na yaharibu katika jina la Yesu. Pokea amani, pokea ulinzi, pokea wepesi, pokea kibali, pokea ushindi, ukang'ae, ukaangaze, ukainuke tena katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, akutie nguvu na akutende mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Nina hakika Mungu amekufungua. Yarudie tena maombi haya, utaenda kuona ufungulivu. Kuna mwingine katikati ya maombi umesikia kuna hali fulani ambayo imeendelea ambayo sio kawaida. Mwingine ulikuwa unasikia unapiga miayo. Mwingine wakati naenda kuomba ulikuwa unasikia kama kuna vitu vinatembea tembea. Unasikia kama kuna vitu vinachemka. Mwingine umesikia kutapika. Mwingine umesikia mapigo ya moyo yameanza kwenda mbio. Yarudie tena maombi haya. Mwingine umesikia kupiga kelele. Mwingine umesikia kuna ishara fulani imetokea, nywele zimesisimuka, unaona kuna kitu kimekuachia. Hiyo ni kati ya vitu ambavyo Mungu alikuwa anaendelea kukufanyia na Mungu alikuwa anaendelea kukufungua. Usiogope, rudia tena maombi haya. Visasi na malipizi na kila mitego ya mwovu shetani na kila kilichotumwa kwako hakitafanyikiwa katika jina la Yesu. Endelea kukiri ushindi, kataa kila vitisho, kataa kila hofu, kataa kila wasiwasi, utaenda kuona mkono wa Bwana. Unasikia ndani ya moyo wako kujiunganisha, kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari ya kutoka ndani ya moyo. Karibu kwa sadaka yako. Chochote ambacho Mungu amekupa amani, amekubariki, unatamani kujiambatanisha na madhabahu ili uweze kuifanya kazi ya Mungu iendelee kwa nyepesi kwa watu wengine. Achilia sadaka yako kwa namba inaonekana kwa skrini yako, namba ya M-Pesa au Airtel Money, majina atatoka Godwin Ndelwa. Na wewe ambao unatamani wasenami kwa namba ya WhatsApp iliyoandikwa neno WhatsApp, neno WhatsApp, utakuwa umenipata. TikTok andika Maombi ni Dawa au Pastor Godwin Ndelwa, na YouTube andika Maombi ni Dawa au Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.